Watanzania tulinde miundombinu tulionayo, tulipe bili zetu, sio jamani? Tulipe bili zetu, tusione raha. Kuna watu wengine bwana wanaturudisha nyuma, wanaiba umeme, nyumba ikiwaka wanatushtaki sisi, ukienda unakuta ni yeye mwenyewe alichezea limita. Sasa likilipuka tena dhambi tunabebeshwa. Lakini muhimu ni kwamba hii miundombinu ni yetu, tuilinde kwa pamoja, tutumie huu umeme kwa ajili ya kujiletea maendeleo, na nchi yetu iko kwenye ukuaji mzuri mno. Kwenye uchumi tumekuwa vizuri, kwenye inflation tumecontrol vizuri. Mheshimiwa Rais amefanya kila kitu kwa ajili ya kuifanya hii nchi iwe ya daraja la kati la juu kwenye uchumi wetu. Sasa haya yangeweza kuwezekana kwa polepole, lakini kasi ya kuyafanya yakamilike, kwa kweli niseme tu hapa mbele yenu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais ndiyo yeye mwenyewe kinara wa kuyafanya haya mambo yatokee. Kama kuna jambo moja anatamani ni uwekezaji kwenye sekta ya nishati. Mtaona kwenye bajeti iliyopita ya serikali tuliyokuwa nayo, sekta iliyopewa fedha nyingi sana trilioni 2.3 ni sekta ya nishati. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka watu wapate umeme. Wakati anafunga bunge mlimsikia, kiu yake ni kuona kuwa tunapeleka umeme vitongoji vyote. Tunapokwenda na ilani ya uchaguzi unaokuja iliyozinduliwa na Chama cha Mapinduzi natoa hayo maelekezo. Na sisi tunaofanya kazi ndani ya serikali kwenye mashirika haya, kiu yetu ni kuhakikisha kuwa basi ndoto hiyo tunaweza kuifikia. Na kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo mkubwa, lakini kwa fedha nyingi anazozitoa na kwa ubunifu ambao yeye mwenyewe amekuwa akitupa changamoto. Fikirieni na hiki, twendeni kwenye PPP, si kila kitu tufanye serikali, tuite na sekta binafsi tushirikiane nao na kadhalika. Na nataka niwahakikishie kuwa sekta ya nishati kupitia TANESCO kuna maboresho makubwa sana shirika limefanya. Ninyi wenyewe ni mashahidi, na mimi napata feedback kutoka kwa watu, kuanzia huduma kwa wananchi, ile responsiveness inapotokea tatizo au dharura, namna wanavyohudumia wateja kwa haraka. Tunaamini kwamba mabadiliko haya makubwa yataendelea kuonekana kwa sababu serikali yote kwa ujumla tunaamini sekta yetu ya nishati ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wetu. Sasa kabla sijatoka hapa, nichukue nafasi hii niwashukuru sana sana wafanyakazi wote wa TANESCO. Naweza msione wanavyohangaika, kwa kweli wanafanya kazi kubwa mno. Tumepita kote, mnaona wako active, sio tu hapa, mikoani, kila mahali. Naweza nikasema wako wachache ambao bado tunahitaji kuwaamsha, lakini ukweli, tuseme ukweli, ukweli wa Mungu kwamba TANESCO wanafanya kazi nzuri sana, nzuri sana. Zamani huko tulikotoka ilikuwa ni kwamba hata kituo chetu cha mito kuna matatizo. Tunajaribu kuboresha hapa na pale, kukiboresha ili watu waweze kupata huduma. Tumeondoa utaratibu ule wa mtu kupiga simu akalipia fedha. Leo unapiga simu bure ili tukuhudumie kama mteja. Hii ni hatua kubwa mno kwa ajili ya kukaa karibu na wateja na kuwaondolea changamoto tulizonazo. Kwa hiyo ni milestone ambayo tumeipata. Kwa sababu gani? TANESCO wamefanya kazi yao nzuri ya kupeleka umeme kwa wananchi.